Ndugu yangu hapa mimi nasafiri naenda Tanga mara moja, lakini safari yenyewe naenda tu, ila sijaipenda wala nini. Hii yote ni uharamu tu. Nimefakamia mtoto wa watu, mtoto mwenyewe ni mwanafunzi. Bwana wewe, bahati mbaya mtoto sameshika mimba. Yaani nakwambiaje, ninavyotafutwa mtaani, huyo baba yake nakwambia maaskari kila kona wananitafuta mimi. Sasa nimeamua tu kwenda Tanga nikapumzike kwanza kidogo kwa bibi yangu, akili ikitulia ndo nitarudi. Kama mambo yataendelea hivi hivi, basi tu inabidi tu nianze tu nifanye tu kazi zingine tu za kulima nini fresh kama ilivyokuwa mwanzo.
Wewe hiyo yako cha mtoto. Mimi unajua nimemtandika mke wa mtu mimba na mume wake hajajua. Yaani chanzo cha mimi kuondoka hapa ni yule mwanamke kushika mimba. Mume wake ni mkorofi. Ha, mtaani pale hapakaliki. Yaani ukilegeza kidogo tu yule mwanaume anakuchangamsha. Anakutandika. Kamke kake kafupi fupi hivi, sema kazuri kale kama mwanamke ni kafupi, afu keupe. Ile mwanaume lenyewe sasa alivyokaa. Ha? Lile nene hivi limefukuka fukuka hapo, rangi ndo rangi yake.
Oa, ina maana mimi namuuliza mke wangu ananiambia na mimba, mimi na mwezi mzima sijalala na mke wangu, kumbe wewe ndio uliompa mke wangu mimba.
Sikia. Wewe unaenda Tanga. Wewe ndio umeniambia unaenda Tanga.
Ah, achana na mambo ya Tanga. Wewe ndio umempa mke wangu mimba.
Mimi nilikuwa nakutania mke wako kwani mimi namjua? Mimi nilikuwa nakutania tu. Wewe si unaenda Tanga.
Unatania vipi rafiki yangu wakati mazingira yote ulioeleza na mke wangu yuko vile vile?
Kweli mimi.
Oa mjomba.
Baba sikia.
Mjomba, tutafutiana ubaya.
Sikia nikwambie. Tanga siendi.
Na kwa oa.
Wewe Tanga siendi.